Ile utaiweka kama record, niliingia fainali uwanjani, pictures utahifadhi, hiyo ni rekodi, kwa sababu tutakuwa wengi, ni wachache, 15,000 ni wachache kutuwakilisha kama Watanzania. So mimi naomba iwezekane, ikishindikana tukakipiga huko huko Zanzibar, na wanaweza Simba kufanya vizuri.
Ndio.
Yes.
JUSTINE KESSY, kwa namna yako unaotuonyesha ni kwenye swala la communication hapa ndio imeleta hii shida yote.
Ilikuwa shida. Yes, kwa sababu CAF ni taasisi, haina ugomvi na Simba. CAF haipo kwa ajili ya kuipendelea labda RS Berkane, kwamba labda Simba ni advantage kwake, ila RS Berkane wanajua kabisa uwanja wa Benjamin ni shetani kwa mtu yoyote anayekuja. Kwa hiyo kwao hawezi, kwao ni sherehe hii, ndio maana unaona wameposti haraka tu kwamba wataenda kucheza wapi?
Zanzibar.
Zanzibar, which is kwamba mechi hata kwao haijachezwa, lakini wanaanza kuposti kusherehekea mchezo unachezwa wapi Zanzibar.
Lakini Simba wanaonyesha kwamba kupitia mjumbe wao wa bodi manake Magori anaonyesha kwamba kulikuwa kama kuna shinikizo nyuma yake, kwa sababu ukiangalia Berkane walishaweka booking ya hoteli siku moja nyuma, manake wao walianza kupata taarifa kushinda mwenyeji wao pamoja na taasisi federation.
Kwenye uhalisia Morocco ni mdau kama sio number 1, number 2 kiuchumi CAF, na hilo liko wazi, ni kila mtu anajua. Wao wana uwezo wa kuiomba CAF mechi ichezwe ya AFCON ichezwe Disemba, ichezwe mwezi wa 6. Ni nguvu ya fedha, wana ushawishi, wana kiongozi pale, makamu rais wa CAF inajulikana. Yani nguvu wa Morocco wanayo, na sio kwenye hili tu, vitu vingi wanapata fedha kwa sababu wao wana nguvu ya financial. Yani ile ni taasisi ya fedha, biashara. Mpira ni biashara, umeelewa? Afu yes, ukizungumzia kaka yangu Magori, mfano amegusa issue ya kwamba sio tickets zimekatwa 12,000.
Lazima wapewe kipaumbele.
Mimi ndo hoja ambayo sitaki kuisikia. Tuzungumze hoja zingine.
Kwa nini unataka kuisikia?
Ukisema tiketi 12,000 zimekatwa, vipi kuhusu zile 40,000 plus ambazo zilikatwa Machi 8? Wale watu tunawafikiria vipi?
Za dabi.
Eti watapewa siku wacheze mechi. Hata hao pia 12,000 wakisafirishwa waende Zanzibar. Kwani wale watu 40,000, hamna watu 5,000 6,000 waliotoka nje ya mipaka ya Tanzania na mikoani? Tusiongelee issue ya ticket, watu walikula hasara sana. Yaani issue, hoja ya ticket isiongelewe hapa. Tuongelee uhalisia kwamba uwanja wetu unastahili kuchezewa fainali ya kombe la shirikisho. Hoja nyepesi ya tiketi 12,000 ni nyepesi mno kwa CAF.
Iwekwe kando.
Yaani haihusiani. Machi 8 zaidi ya tiketi 40,000 tulizifikiria hizo. Unamwambia mtu nitakuruhusu ucheze mchezo. Unaona okay gani kama Yanga ataenda kwenye mechi siku nyingine hiyo Juni 15? Kama issue tu kwamba tuenda kuwapa nafasi wale waingie siku hiyo Juni. Yanga wasipoenda uwanjani, kwa wale tena hasara zao waliotoka mikoani waje tena Dar, Yanga acheze warudi tena kule, hiyo hasara ni ya nani? Kwa hapa tu focus kwamba uwanja wetu unastahili kuchezea fainali ya kombe la shirikisho. Hoja za sijui 12,000 tickets si nini, hizo mimi ndo zinazonikwaza. Hoja nyepesi kwa mtu mkubwa.
Na hii haitakuwa na athari kwa upande wa mnyama labda sasa kwenye maana kiufundi uwanjani, wachezaji, benchi la ufundi wanavyosikia hizi taarifa.
Focus ya kocha Fadlu ni kubwa sana. He is very smart, me I know him. Nimefanya homework yangu kwa watu ambao wanamfahamu South Africa. I called them na nimepata hiyo feedback. Ni mtu smart sana. Hawezi kuruhusu wachezaji wake waingiliwe na hiyo scenario ambayo ni nyepesi sana kwa wachezaji, haiwahusu. Wao wadili wana kwenye ground. Wao ni watu ambao wanaenda kuexecute mipango na nidhamu na ile jinsi ambavyo wataweza kucheza huu mchezo dhidi ya Berkane away. Tunafahamu average ya Berkane akiwa nyumbani ni 2.5 goals, aweze kuwasumbua wachezaji wa Simba kichwani au kocha. No way, sitoi hiyo nafasi kwa. Nawafahamu Fadlu ni smart, hawezi kuvurugika kwa hiyo. Yes.
Statement ya tunasema mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club na rais wa heshima Mo Dewji, inasemekana ametuma ujumbe kwenda kwa rais wa CAF kusikitisha.
Sio hoja, akisikitika asaende uwanjani sio hoja. Rais wa CAF Dr. Motsepe, mimi nikiwa Zanzibar nimempelekea mic, anashuka Zanzibar. Nikamuuliza lile goli la Aziz Ki, wewe kwako uliona goli sio goli? Akasema yeye kwake aliona lile ni goli. Lakini mwisho wa siku nikamwambia mbona haukutumia nguvu kama rais? Akasema mimi nikiwa jukwani ni kama rais tu au mshabiki mwingine. Kwa sina nguvu ya kutengua maamuzi ya refa. Sasa Mo Dewji asipende uwanjani ndio mechi ya CAF imefanya nini? Mbona Tanzania tunajadili vitu vyepesi? Hauhusiani. Rules are rules. Yaani wao wanaangalia utaratibu ukoje. Tumezoea sana hivi vitu, kuikana mezana na kupeana busara. Hatuwezi kuishi kwa hekima na busara. Hekima na busara ni hiari, sio lazima, sio utaratibu wa maisha au taasisi ya mtu. Hivyo tu.
Ndio. Sasa mnyama kwenye mchezo wa pili pale New Amaan Complex inaonekana kuwa ni uwanja mgumu wenyewe, wanasema mashabiki.
Complex. Imani tu ambazo hazina tija yoyote. Simba anaweza kupata magoli hata matatu pale Amaan Complex. Focus tu bro, focus tu. Wanaweza Simba kuchukua ubingwa bila kucheza uwanja, sio hata wacheze hapa nini KMC wanachukua ubingwa wakiweza kufocus kwa Fadlu na kikosi alichonacho, wala uhitaji kucheza Benjamin, sio lazima waache. Yani tupunguze kuonekana sisi ni watu wa excuse sana wa Tanzania.
Ndio.
Imeshindikana, let's focus kwenye pitch, kwenye ground, tupate matokeo. That's it bro.
Master JUSTINE KESSY, una 100% kwenye michezo yote miwili ya fainali. 100% uzigawe kwa Simba quality quality, yani kwa maana huyu Simba unampa ngapi ya kuchukua ubingwa na RS Berkane unampa ngapi?
Nitagawa home and away. Kwa huku sababu yuko away, Berkane nitampa 70-30. Wakija Benjamin au kama itatumika Amaan Complex, nitategemea na matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza. Kama mkondo wa kwanza utakuwa ni ushindi wa goli moja, yani 1-0, 2-1, 3-2 au 4-3, yani tofauti ya goli hili moja, nampa Simba 80-20 tukiwa home. Lakini kama ushindi kule utakuwa ni mpana wa maji ya tofauti ya magoli mawili, basi itakuwa 50-50 hapa Tanzania, kwa sababu wale watajua kabisa wana mtaji wa magoli haya mawili, kwa sababu goli la ugenini lina mata kwenye michezo hii. Yes.
Ndio. Kijana wako najua unamkubali Kibisawala, utampa ulinzi wa Premium Security kwenda kule mechi ya Zanzibar?
Of course sisi kama Premium Security tunajivunia kuhakikisha kwamba raia au mtu yoyote ambaye yuko kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analindwa kwa weledi, uadilifu na amani, kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Shukrani.
Barikiwe sana.